Na ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu na hatimaye ikafika, masaa yakasogea, vikosi vikapangwa, tambo za wasemaji upande wa pande zote mbili kwa Simba na Yanga zote zikawa zimerindima na kikomo kikawa kimefika kwa dakika 90 kuongea nani aweze kuchukua ushindi wa pointi 3, wa kuendelea kukaa kileleni na endelee kubaki, lakini wa kuendelea kupanda na pande. Na leo bahati imeangukiwa kwa timu ya Young African kwa kuondoka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Simba pale pale kwenye uwanja wa maajabu, uwanja wa kuandikwa historia kubwa hapa nchini Tanzania, si uwanja mwingine bali ni uwanja wa Benjamin William Mkapa. Zile tambo za upande wa Simba wa msemaji wao Ahmed Ali, huku upande wa Yanga msemaji wao Ali Kamwe, zikawa zimefika kikomo, na maneno ya makocha wote kwa pande mbili zikawa zimeamua leo. Ujuzi wao na ufahamu wao wote umefahamika leo, kuonekana nani mtaalamu zaidi na bahati imeangukia kwa nani. Dakika 90 ndio zimeongea. Na goli la kwanza ilikuwa ni kwa Young African, ambao goli hilo lilisababishwa na makosa yaliyofanywa na wachezaji wa Simba na kusababisha Yanga kupata penalty, huku Aziz Ki akiweza kudumbukiza mpira golini na kutikisa nyavu kwa dakika ya 20 ya kipindi cha kwanza. Na heka heka zikaendelea kwa kipindi hiko hiko cha kwanza, Yanga akapata tena goli la pili dakika 38 kutoka kwa Joseph Gwede. Dakika 45 za kwanza zikaisha huku Yanga wakiwa na shangwe shangwe nyingi za kutosha, lakini Simba wao mashabiki wakiendelea kuwa na huzuni na kuto kujua hatima yao itakuwa ni nini. Na kwa kipindi cha pili Simba wamebahatika kupata goli moja kwa dakika 74, ambaye aliyefunga goli hilo ni Fredi. Na Fredi ilikuwa ni ingizo la kipindi cha pili pale ambapo kocha aliona sasa ni wasaa wa kufanya mabadiliko na kumuingiza Fredi uwanjani, na mabadiliko hayo ndio wameisababishia pia Simba kuweza kubahatika goli moja ambalo wamelipata mpaka tamati ya dakika 90. Mpaka sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara NBC, ambaye yupo kileleni ni Young African, wakiendelea kuwa namba 1 na kuongoza ligi. Tunasubiri heka heka zinaendelea kuamua nani atakuwa nani.